Karibisha Kigelegele kwanza ili tuweze kutambua utambulisho wake, alafu aje mwingine. Kigelegele njoo. Chap chap ili tuokoe muda.
Wananchi alitabulele wotabulele alitabulele tabulele. Kama naamini leo tunashinda mkono mmoja juu. Aya, punga namna hii, punga namna hii, namna hii, namna hii. I love you. Mateso sasa, wacha tuenjoy na raha ziendelee.
Mziba uso kabisa yani.
There is no compare with My name is Kigelegele Yanga.
Mwambie dada ashushe mic kidogo, anamziba uso. Weka maiki mbali kidogo.
I was born in Unity.
Unamziba uso.
Piga kelele kwa karaoke.
Asante sana DJ. Bana, hatuwezi kuwatambulisha wote, lakini tutaweka wawakilishi wao, lakini kiupekee tunatambua sana mchango wao, na ndio maana wameacha shughuli zao wamekuja kuambatana na wenzetu wa Mbagala ili jambo liweze kwenda kwa pamoja. Sasa nimlete tena mzee wa mashairi yuko wapi? Fumau. Fumau yuko wapi? Ametoa mara moja. Haya, wakati Fumau anajiandaa, basi mwalimu Yanga yuko wapi?
Jaja tu ile mic na logo kiweke kionekane.
Njoo hapa kidogo.
Mic na logo yake. Shika tu huku.
Njoo hapa mwalimu.
Lete shika huku.
Njoo, wape data kidogo. Ni tarehe ngapi?
Haionekani mbona?
Mwezi wa ngapi? Simba tulimfunga ngapi? Na Yanga ni timu ya ngapi kumfunga Mwarabu tangu kuanzishwa kwa timu zetu hizi?
Sasa ni mtu aishike.
Shukrani ndugu mwenezi, shukrani wana Mbagala, lakini lazima tutambuane. Nikisema sauti asante asante, kidogo na changamoto ya mafua, lakini tutaongea. Wananchi, nikisema GSM namaliza Yanga, si ndio? GSM, GSM, GSM. Asante kwa majina, wananiita Mwalimu Yanga. Wa Madunduka na Simba wananiita waziri mkuu wa mashabiki duniani. Mimi ndio kiboko ya madunduka wote duniani. Sasa mwenezi ameniambia nizungumze kidogo. Mwenezi amesema nizungumze kidogo, na mimi nataka nizungumze kidogo. Movic kwa wapi kwanza? Mmemwona huyu kijana? Huyu ni Movic, amevaa kipensi. Sasa watu ambao wa historia, nendeni mkarejee. Kipindi tunapata uhuru wa nchi hii, uhuru wa nchi hii mwaka 61, kikosi cha wakoloni pamoja na mzee wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivaa